Mandoo.
Hamjambo. Jambo. Watu wa media sasa wenyewe wanashtuka. Sasa tumewaita hapa wengi tukuwe na hii conversation ambayo inahusu masuala ya Wakenya, wale ambao wanahisi kwamba labda mambo hayaendi vizuri, wale ambao wanasema tawe kwa the status quo, nataka wakuje kwa wingi wasikize viongozi wao. Na sisi kama region ya Western kumekuwa na dhana kwamba labda tuko united. Hiyo ndio unity ambayo tunataka kujenga kwa watu wetu. Vile mnajua huwa tunaongea mambo ya unity. Tukue pamoja kabisa, ili ile meza ambayo masuala yanapangwa sasa, tunataka kukua kwa hiyo meza kuanzia 2027, tunataka tuwe kwa hiyo meza vizuri bila kupangwa na mtu yeyote. Kwa hivyo mjadala kama huo unapofanyika, nataka watu wetu wakuje pamoja, wajue viongozi wanasema nini. Hata ikifika wakati wa kwenda kujadili masuala kwenye meza, wanajua kwamba wakati wa kupanga tulikuwa tunaongea masuala gani. Kwa hivyo wakuja kwa wingi, tunataka tukue na mkutano ambao ni wa amani. Vyombo vya dola, polisi wamekuwa notified. So ile mkutano ya kesho hatuja cancel kwa sababu kutakuwa na mkutano ya viongozi wote kesho kuanzia kule Luanda. Tumesema badala kuwa na mkutano mwingine hapa, mimi na Matiang'i na wenzetu wako pale, tumeweka pamoja, tumecombine ikuwe tu mkutano mmoja Alhamisi na Ijumaa. Kama baadaye kutakuwa na viongozi wanataka kuja Trans Nzoia kufanya mkutano, itatatizo hiyo sio mbaya, tutaki kutaka kama ni mgawanyiko. Hata DCP wakikuja peke yao tufanye mkutano hapa, lengo ni lile moja tu, hakuna mgawanyiko. So ile ya kesho tumeunganisha the larger meeting, tufanye tu mkutano mmoja.